Masanja Television, we do gospel.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, nipende kukaribisha tena hapa na bado ninavyozungumza tupo Karimjee kuweza kuhakikisha tunamwaga aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi wa Clouds Media Group, yani Ruge Mutahaba. Na hapa niko na moja kati ya waimbaji wa Injili wakubwa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, si mwingine bali ni Paul Clement. Bwana Yesu asifiwe bro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari yako?
Salama kabisa.
Pole kwa msiba.
Asante. Namshukuru.
Tunaweza kuzungumzia ulianza kumfahamu vipi Ruge Mutahaba?
Naweza kumfahamu kwenye nikiwa Glorious Celebration, kwenye group ya Glorious. Nakumbuka alituchukua kipindi fulani tukafanya event moja, akatufanyia event ya Glorious Celebration. Baada ya pale tulipomaliza event, baadaye kila mmoja akawa anakutana naye kwa wakati wake, kila mmoja kwa wakati wake. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kukutana naye na kuongea naye mawili matatu kwa ushauri nini, lakini pia kuna event nyingi ambazo aliziandaa ambazo tulikuwa tunaenda mara kwa mara kushiriki, lakini pia kwenye vikao mbalimbali kuhusiana na muziki wa Injili wa Tanzania. Hivyo ilikuwa na Twitter mara nyingi tunaongea, sio peke yangu, na wengine kina Joeli, kina nani. Kwa hiyo nimefahamiana naye kwa namna hiyo, na amekuwa akitutia moyo na kutupa ushauri na kutuelekeza njia za kupita, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, mtafanikiwa. Na alikuwa pia anaamini sana kwenye muziki wa Injili, hasa hasa vijana ambao wanachipukia, kwa sababu walikuwa wanaleta kitu kipya. Kwa hiyo walikuwa wanaamini sana kwenye vijana ambao wanachipukia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nilimfahamia hapo sana sana, na kikubwa ni hicho.
Maisha ya Ruge Mutahaba ilikuwa sana kwenye muziki, ilibase sana kwenye kupenda muziki na aina yote ya muziki. Mchango wake kwenye Injili unauzungumziaje? Ulikuwa mkubwa kiasi hiko?
Mchango wake ulikuwa mkubwa sana sana. Nafikiri kwa sababu pia hata event ambazo alikuwa anaziandaa, tumeona event ya Good Luck Gospel, ile aliandaa ikafanyika vizuri, lakini pia kama hiyo event nimekwambia ya Glorious Celebration alifanya pia. Lakini pia tumeona kuna vipindi vya gospel kwenye Clouds, vipindi vya gospel vipo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine, lakini pia alikuwa mchango wake ni mkubwa pia kwenye issue ya gospel sasa pia. Kwa hiyo tumeona hata kwenye vipindi vile vya dini ambavyo vipo Clouds, nyimbo za injili nyingi zilikuwa zimechezwa, zinafanywa, tumepata interviews nyingi pia pale. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine mchango wake ni mkubwa pia sana kwenye muziki wetu wa injili. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana tuko hapa siku ya leo kufurahia maisha yake, lakini pia kumwaga mara ya mwisho. Basi.
Wazo la kutengeneza nyimbo ya Asante ilitoka kwa nani?
Nashinda kuelezea kutoka kwa nani, lakini okay, huu ni muunganiko wa waimbaji wote wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo ilikuwa ni discussion, watu wakajadili, ni mawazo ya watu mbalimbali, sio wazo la mtu mmoja, mawazo ya watu mbalimbali. Walipokubaliana kifanyike hiki, hapa tutoe hiki, tuweke hiki, hapa tutoe hiki, tuweke hiki. Kwa hiyo sio wazo la mtu mmoja, ni wazo la watu tofauti tofauti. Yeah.
Mpaka sasa mwitikio wa nyimbo hiyo umekuwa ni mkubwa kulingana na msiba. Unahisi kuna kitu kingine ambacho mnaweza kufikiria kufanya kama waimbaji wa Injili nje hapo?
Inawezekana kufanyika kitu fulani, inawezekana, lakini pia ni tukiamua kushikana kwa pamoja tunaweza kufanya. Unajua tusisubirie tukio litokee lingine, au tusubirie msiba mwingine utokee, au tusubirie tukio fulani litokee na tuunganike tena kwa pamoja. Lakini inawezekana hata kitu ambacho inawezekana kikawa ni kitu ambacho kinafanyika hata mara moja kwa mwaka. Waimbaji tukakusanyana wakafanya kitu kimoja, ni baraka, inawezekana.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wanaotazama moja moja kutoka Masanja TV kulingana na huu msiba ambao kimsingi umegusa kila Mtanzania na kila mtu kwa kila namna, kwa nyanja tofauti tofauti, wako wafanya biashara, yani wajasiriamali, lakini wanamuziki, ukizungumzia pia wanasiasa umewagusa, wachezaji wa mpira na vitu kama hivyo. Neno la mwisho kwa Mtanzania la kumtia moyo, unataka kumwambia nini Paul Clement wewe kama mtumishi wa Mungu?
Kwanza huu ni msiba wetu wote kama Tanzania. Kwa sababu Ruge Mutahaba amegusa maisha ya watu wengi sana, watu wengi. Ndio maana hata mimi kuwepo mahali hapo ujue amegusa maisha yangu kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo nafikiri kwa pamoja tu tuiombee familia yake, ndugu zake, ndugu jamaa na marafiki wote tuwaombee. Mungu tuwazidi kuwatia nguvu na kuwawezesha, kwa sababu hiki ni kipindi sio kirahisi, ni kipindi kigumu na wote tunajua, kwa sababu kama mtu ushakutana na hili tukio kwenye maisha yako, kwenye familia yako, ukaondokewa na mtu ambaye uko naye karibu, unaweza ukaelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo niseme tu tuwaombee, kwa tuweke kwenye maombi. Najua kuna wengine kwa sababu wanasafirisha, unaweza usiweze kusafiri, lakini unaweza ukasafiri nao kwenye maombi ukawaombea. Hivyo kikubwa ni kuwaombea, Mungu awatie nguvu, na Mungu kweli atawatia nguvu. Kwa sababu okay, nasema amani anayotoa Mungu ni amani ambayo mwanadamu hawezi kutoa, au furaha ambayo anatoa Mungu mwanadamu hawezi kutoa, faraja au amani, chochote anachokitoa Mungu mwanadamu hawezi kutoa. Kwa hiyo tukimuomba Mungu atawatia nguvu wafiwa, na mambo baada ya muda tu watakuwa sawa. Yes.
Asante na pole kwa msiba.
Asante sana. Lakini cha mwisho kabisa, tamani tukumbuke kuwa duniani tunapita na tutafika mwisho wa kuishi hapa, kuna tutaenda kuishi kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo ni wakati pia kujitathmini kama wewe mwanadamu ambao uko hai sasa hivi, una mwili, unatembea. Kama uko hai jitathmini na zidi kumwomba Mungu na kumwamini Mungu zaidi katika maisha yako, ili mwisho wa siku tuone ule uzima wa milele ambao tumeahidiwa. Yes. Yeah, asante.
Yes, Paul Clement anakuambia tujitathmini na kujitafakari wenyewe kutokana na haya maisha ambayo tunayaishi. Kimsingi ni dunia ambayo inapita na maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuzidi kumwomba Mungu na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, kwa maana hatujui siku wala saa. Kufikia hapa nikwambie tu endelea kufuatilia Masanja TV. Jina langu ni Morris Mongo, na usisahau kutucheki katika Instagram account yetu kama Masanja__TV, lakini YouTube tunatumia Masanja TV. Usisahau pia kusubscribe. Facebook vivyo hivyo tunatumia Masanja TV. Uwe na siku njema na Mungu akubariki sana.
Masanja Television.